Rahisi kwa Anastasia kuamini kilichopo mbele yake ni baada ya Wasamaria wema kufika nyumbani kwao.
Nilikuwa silali. Kilichokuwa kinanipa mawazo sana ni pampazi na mpira wa mkojo.
Kwa ajili ya kuweza kuvaa kwa ajili ya sikukuu.
Wasamaria wema hao wakimkabidhi Anastasia mahitaji muhimu pamoja na zawadi kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya.
Tukaona tuje tule naye sikukuu. Hivyo tumemletea baadhi ya vitu, mahitaji kama ya sikukuu na mahitaji mengine.
Vitu vya msingi sana ambavyo Anastasia alikuwa anahitaji ni pampers na mipira ya mikojo. Tumeweza kumletea, lakini vile vile vitu vingine tulivyoleta ni vyakula, sabuni za kufulia nguo, tumeleta mafuta ya kupikia, tumeleta mafuta ya kujipaka, tumeleta deto ya kusafishia vidonda kwa sababu ana vidonda vitatu ambavyo vinamsumbua sana.
Tamanio kubwa la Wasamaria wema ni kutimiza haja ya moyo wa Anastasia kwa sasa, kupata viatu maalum vitakavyompa uwezo wa kutembea bila msaada wa magongo.
Wasamaria wema wanaoendelea kumchangia, wamchangie, wachange na sisi tuendelee kuchanga ili kuweza kumnunulia miguu hiyo miwili ili aweze kusimama kujikimu na miguu hiyo ya bandia, ili aweze kuwa anatoka ndani, anaweza kwenda hata kujistiri chooni mwenyewe.
Pamoja na hayo, mama huyo bado anahitaji msaada wa Tanzania katika matibabu. Novemba 22, 2023, siku ambayo Anastasia hatoisahau katika historia ya maisha yake, kwani ni siku ambayo alidondoka juu ya mti akichuma maembe ili akauze apate fedha kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya nyumbani, kitendo ambacho kilimsababishia uti wa mgongo kuvunjika na kusababisha haja kubwa na ndogo kutoka bila kujitambua mpaka sasa. Nikiripoti kutoka mamlaka ya mji mdogo Katoro mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.